Ni kwamba ameshajifungua.
Ah.
Mdogo wangu amejifungua.
Safi sana Mr. Disemba. Umeshakuwa anko sasa.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Ndio.
Wametimiza maandiko ya Mungu kwamba tuliletwa huku ili tuzaliane, tuujaze ulimwengu. Ila wamekiuka masharti yangu kwa sababu mimi nimemgharamia sana ule binti.
Masha.
Nilitaka asome, awe mtu fulani, aongoze hata hili taifa letu. Fikiria Mr. Patrick, fikiria kwa mitikasi yetu.
Mr. Disemba.
Binti nilivyomsomesha angekuwa yuko pale juu ndio namba moja.
Naelewa Mr. Disemba.
Vingekuwa vina flow.
Naelewa na najua maumivu yake kwa sasa unayopitia. Mpaka sasa unaona mimi niko na mdogo wangu kupitia huyo huyo Mturuki.
Mturuki
Ameharibu ndoa yake, ameharibu maisha yake. Ndio maana niko na wewe kushirikiana kumpata huyo Mturuki. Na imani tutampata na tutafanikisha jambo letu. Kwa sasa tulikuwa tunahitaji kutoka twende tukakutane na Afande Neli. Kwa hiyo tufanye wima tu tukakutane na Afande Neli tuweze kufanikisha hili swala.
hakuna shida.
Nafurahi kusikia hivyo.
Okay. Mimi nimefurahi kupafahamu kwako.
Mimi niko sawa baba. Karibu tena na karibu na tena tena.
Sio kila siku unakuja nyumbani kwangu. Sasa Mr. Patrick,
Ndio.
unaweza ukajiandaa tutoke.
Haina shida. Kwa hiyo tu ni maji hiyo vitu hapa.
Okay.
Tuondoke.
Hamna shida, hamna shida.
Vipi? Unatoka tena unaenda wapi?
Kuna sehemu naenda mara moja.
Hapana, nisubiri mimi kwanza. Mimi naenda hivi na mama yangu. Hebu kaa na mtoto kidogo mara moja. Kirudi na utoka. Sawa? Hebu kaa ndani na mtoto. Nikirudi utatoka na wewe. Sasa twende.
Kwaheri dada. Tampa pole mgonjwa.
Ah, bwana wewe.
Wewe msubirini kwanza. Sema nini mjue? Mimi naingia bondeni hapo on time, kuna mtu anaenda kumcheki.
Sasa wewe kaka Zinga, yani wewe Dar es Salaam umekuja juzi, yaani ushaifahamu mitaa yote. Wewe unataka tukakutangaze msikitini wewe?
Tulieni nyodo wa kike. Wewe nyumbani, mimi naingia bondeni hapo on time, kuna mtu anaenda kumcheki.
Ah, na wewe kweli na akili yako ni nzinga kweli.
Alafu subiri kabla hujaondoka. Hivi yule bosi umemuelewa kweli wewe? Anaonekana anaweza kutupa hata mshahara kweli yule? Mtu mwenyewe mbona anaonekana kama bado mtoto yule. Huyu mbona mambo anayofanya mimi simuelewi, au umemuonaje yule bosi?
Oh, asikia. Hizo mada tutakuja kujadilia nyumbani. Tangulieni, mimi nakuja sawa. Mimi naingia kwanza pande za kati hivi, kuna mtu namuai hapo on time. Nageuka. Si unajua? Oa. Wewe ni nyumbani. Sawa mdogo wetu wa mwisho.
Yaani wewe, mimi ni mdogo wenu wa mwisho, lakini mimi ndo ninayeleta michongo mikubwa unajua. Unaweza ukashangaa kesho kutwa unajenga hata ghorofa kwa sababu yangu. Taletea michongo ya mtu amini.
Hey, mi hapa nina jambo lilonileta kiongozi wangu bwana. Nimekuja hapa ninamuulizia nani, namuulizia
Nani?
nani, mama mjumbe.
Mke wangu mimi?
Sasa hilo naeleweka, mama mjumbe ni mke wa mjumbe huyo.
Ndio mke wangu mimi, ndo namuuliza wewe.
Samahani lakini mjumbe.
Nakuuliza mara tatu, mke wangu mimi.
Nilikuwa na shida na maongezi mawili matatu manne matano sita saba nane.
Mke wangu mimi wewe wa nini?
Hakuna shida. Jambo ambalo nataka niongee naye ni jambo la heri.
Heli ipi?
Mimi bwana mjumbe, labda sikukwambia, lakini washenga tayari.
Washenga?
Mjumbe wewe, mbona kama wakaa mbali na hii shughuli weye? Mbona kama kuna mambo wewe wajirudisha nyuma, wajirejesha mwenyewe mjumbe. Na maana mjumbe wewe haujui kama mimi nataka nioe.
Nilishawaambia laki. Mama mjumbe.
Ah, ulishawaambia kina nani?
Amna, hujakutana na watu huko?
Ah, hakuna watu. Kwani vipi huko ndani kuna watu kwani?
Huku ndani tena mama mjumbe na wewe. Ehe. Karibu.
Asante. Sasa mimi nina haraka.
Nimepita tu hapa nikwambie. Nimeshakutana na Mwarabu, nimeshazungumza naye, Mwarabu kakubali. Sasa basi, kesho saa 10 tukutane.
Ah, Mwarabu ushaongea naye?
Nimeshaongea naye kakubali.
Sasa ningekuwa na taarifa ningekuuliza vipi? Yaani wewe upo karibu na mke wangu kuliko mimi?
Hapana. Hiyo hapo umemaanisha weye. Mimi ninaweza vipi kuwa karibu na mke wa mtu?
Kivipi sasa unaniambia washenga, washenga mimi mambo washenga sijui, wewe unajua. Kwa maana mke wangu wewe unashika, wewe kwanza unashirikiana vipi na mke wangu?
Hapana. Hilo pia walizungumza weye mjumbe. Lakini yeye kuna vitu tu alivisimamia simamia hapo. Mjumbe bwana, mimi nitakuja kwa ajili ya taarifa rasmi bwana mjumbe. Mimi bwana, ngoja nikuache hapo. Naona sasa waanza kunibananisha na maswali.
Taarifa ipi hiyo?
Eh?
Taarifa rasmi, taarifa ipi zaidi ya hiyo?
Mimi nataka nioe mjumbe. Na washenga tayari. Mjumbe bwana, miacha niende bwana.
Sawa, nenda, lakini usipende kukulania wake za watu.
Hayo wewe wawaza weye mjumbe, mimi si hata siwazi huko na kuwaza weye bwana mjumbe.
Basi sawa, haina shida mamjumbe. Nitakuwepo saa 10 hapo.
Aya, usisahau lakini saa 10.
Lakini hujakutana na watu. Karibu.
Aya, asante, mimi naenda.
Haya.
Sasa blaza, ule mchakato ulionipa ule mimi nimeufuatilia, na katika kufuatilia kwangu kuna picha hivi hapa nilifanikiwa kuwapiga hapa.
Ndio. Okay. Kazi nzuri. Kazi nzuri sana umefanya kijana. Hivi ni picha ni akina nani?
Huyu ndo yule D10, alafu huyu ndo yule dalali kama unamjua.
Ndio.
Alafu sasa huyu mwingine huyu na sasa ndo atakuwa Mturuki. Kwangu mimi ninavyoona huyu atakuwa Mturuki.
Safi. Kazi nzuri sana. Naomba nitumie picha zao hizi. Nitumie picha zao sasa hivi hapa.
Haina shida, haina shida.
Okay, sawa. Tunakuja.
Shafika.
Okay. Basi sawa mdogo wangu.
Naam.
Endelea kufanya kazi.
Sasa.
Endelea kupambana, vitu kama hivi ndio vizuri.
Sasa.
Wewe endelea kupambana, mimi kuna watu kidogo nawasubiria na kikao nao. Nawasubiria hapa. Tutaonana baadaye.
Baadaye. Basi haina shida blaza.
Sawa mdogo wangu.
Haina shida.
Endelea kupambana, kazi nzuri sana.
Ameacha. Acha kwanza niende hivi tutajua nitafanyaje.
Sawa sawa.
Ah, sawa blaza, haina shida.
Ah, okay sawa.
Hapo.
Ah, na watu wenyewe wanapiga muda mwafaka huu.
Au sio? Ah.
Habari kaka. Umenipigia muda mzuri sana. Nilikuwa nataka nikupigie hapa na jambo zuri sana kwenu. Mko njiani? Basi sawa, natumia location hapa. Haya. Sawa.
Hello. Habari? Samanini, nilikuwa naulizia gengeni kwa mapesa.
Ah, gengeni kwa mapesa.
Oa. Mbona dada mzuri kama huyu anauliza gengeni kama pesa?
Ah, chopincho.
Hapo mwenyewe si unaona mtoto ukavaa black black amevaa pinki pinki. Naona sana shanza kunicheka.
Ah, chopincho sikia. Sio kila dada utakayekuwa unamuona njiani umletee miosho yako.
Nyavu usinitulize. Mwelekeze dada watu.
Samani dada. Ah, nyosha moja kwa moja hivi. Kuna genge fulani hivi tumekutana nalo njiani kule.
Ngwada.
Huenda ni kwa mapesa.
Ah, okay. Asante.
Bila shaka, ondoa shaka.
Dada vipi, nikusindikize au unaondoka peke yako?
Sawa
Nimefurahi kuona kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Ilibidi nije na Mr. Patrick.
Ndio.
Ya sema imetokea dharura kidogo, imebidi akimbizane na majukumu mengine ya maisha.
Sawa sawa.
Naamua kuja mwenyewe.
Ndio.
Ya. Nimeitikia wito.
Nilikuita kuna jambo moja la muhimu sana.
Naam.
Ni jambo kuhusu Mturuki.
Niambie mkuu.
Ni huyu hapa.
Wow. Ni yeye.
Ni yeye.
Huyu ni yeye. Safi sana. Huyu ndiye mtu ninayemtaka. Huyu ndiye Mturuki. Da. Kazi nzuri sana kama. Umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana.
Si unajua sisi hatushindagi kitu. Hatushindi kitu kabisa. Ila anapokaa ni rahisi sana kupajua.
Ni rahisi kupajua.
Ni rahisi sana kupajua mkuu.
Okay. Kitu kimoja. Hongera kwa kazi, umefanya kazi nzuri sana. Ila nakuomba kitu kimoja tena. Tafute Mturuki. Endelea kumtafuta na kumfuatilia Mturuki. But utakapompata, na kuomba usimpeleke kwenye vyombo vya sheria. Usimpeleke kituo cha polisi. Chochote kile.
Hilo limeisha kaka.
Mlete kwangu mimi.
Hilo limeisha. Nimeweza kupata picha yake, basi hata kumpata yeye kumtia mikononi ni rahisi sana kaka.
Mimi ndio namuhitaji Mturuki, sio serikali. We ni mtumishi wa serikali, naelewa. Lakini naomba unisaidie kwa hili.
Hilo limeisha, ondoa shaka kabisa. Limeisha hilo. Hilo limeisha, ondoa shaka.
Nashukuru sana.
Ondoa shaka.
Nashukuru sana. Hapa sijatembea na chochote. Ila kwa kazi nzuri ulioifanya, ilibidi nikumwagie mibunda mbwa.
Ndio.
Ukale bata. Nilisahau kitu kimoja. Afande, ile pesa yangu ya siku ile ulinywa pombe?
Hapana mkuu. Siwezi kunywa pombe, siwezi.
Ukunywa pombe? Umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana. Ukugusa hata tone.
Sikugusa. Tuko makini sana. Sikugusa kabisa.
Umenifurahisha sana. Umenifurahisha sana.
Patricia, niambie ndugu yangu upo?
Niko.
Zawadi.
Salama. Kwa umeona umejificha hapa mwenyewe.
Hapana, sijajificha Patricia. Sinajua mizunguko harakati hizi.
Kwa hiyo ukaamua urukeruke mwenyewe kona kona nyingi, oh mimi Mturuki sijui nini sijui. Habari zako zote ninazo baba.
Hamna Patricia. Sio kwamba sina habari za Mturuki. Mimi Mturuki ni rafiki yangu, ni ndugu yangu kabisa wa damu. Ile tunajua ndugu wa damu. Kwa hiyo sema tu katikati hapa kidogo ile mishemishe hizi mimi nikusana visa ni siko naye pamoja kwa muda kidogo.
Na wakati gani bana, habari zako zote ninazo. Wewe unawasiliana na Mturuki, haipiti wiki, haipiti mwezi ushaonana na Mturuki. Nikija mimi kuulizia unanikwepa.
Patricia, kwani bado unamdai Mturuki?
Ah, sio hivyo, leo nimekuja na issue nyingine tofauti, yale mimi nishaachana nayo. Ila namtafuta Mturuki kwa issue nyingine tu.
Kwa hiyo ushasamehe kabisa.
Kama atafanya ninavyotaka mimi, tutaenda sawa. Lakini kama ataenda tofauti,
Kwa hiyo una misha nyingine ambayo nataka kucheza naye kwenye mambo ya pesa, ila yale ya zamani ushasamehe, maisha mengine yaendelee. Si ndio hivyo?
Kuna vitu sisi watu wa kodi mjini tunajua. Nikiona hiyo busy boy najua ujuano moja kwa moja.
Alafu kuna vitu nikiviona nakumbuka kwa kuwa imekuwa dhahiri machoni mwangu. Maji ya shingo yamenifika na shindwa kuvumilia.
Twende hapo.
Dunia jamani. Yaani kijiji chetu imekuwa kama dunia pana jamani. Eh? Ama kweli dunia tambala bovu nalidekia kwa shida. Jamani Mturuki yupo hapa hapa jamani, amekuwa kama kope.
Ila mtoto kanikamata vibaya sana. Kanishika vibaya sana mtoto. Lakini ndio tufanyeje tena, maneno usemwa mali uliwo ndugu nabaki pale pale.